Isaya 40, Biblia inasema watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Mstari wa pili, semeni na moyo wa, usiweke Yerusalemu, weka moyo wako. Semeni na moyo wa mchungaji Kimaro, kauambieni kwa sauti kuu, si kwa sauti ndogo, kwa sauti kuu na kwa herufi kubwa ya kwamba vita vyake vimekwisha. Mai, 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 mai. Haleluya. Kwa watu ambao hawajawahi kujua vita, hebu naomba unirudishie, weke ile picha pale ya darasa la mwalimu au picha darasa. Nitairudia mara kwa mara sana hiyo picha, huo mchoro. Dhiki ya ulimwengu ni kama unavyoiona hapa. This is the dhiki of ulimwengu. Hii ni dhiki ya ulimwengu. Na dhiki hii ya ulimwengu iko pale. Wewe ni huyu hapa na proposal yako na ndoto yako na maisha yako, na unatakiwa kupita hii njia iliyo na dhiki. Kila mtu hapa duniani hapa ndivyo ulivyo. Yaani tafsiri ya maisha yako ndivyo ulivyo. Sasa Mungu anasema huyu jamaa anayetoka hapa kwanza anahitaji kutulizwa moyo. Yaani anahitaji mambo mawili, atulizwe moyo, lakini kwa sababu ya dhiki yote ya ulimwengu inayomsubiri hapa, anahitaji kabisa kabisa na yeye mwenyewe ajipe moyo. Ajipe moyo katika kupita katika njia hii ili afikie kwenye goal, kwenye malengo ambayo yupo. Hapa pana watu wanaozungumza juu ya negative mindset, kuwaza mawazo hasi, kuna kukataliwa, kuna uadui wa marafiki wanaokuja kwako wakijidai ni marafiki kumbe ni watu wabaya, kuna relatives, ndugu, kuna hofu, hofu pale tena naona yenyewe iko kama jini kabisa iko pale. Alafu kuna ubinafsi, alafu kuna watu wenye waumizaji, watu wanaokujeruhi, kuna jamii, kuna hatia, kuna mashaka, na pale mwisho kabisa pana bosi ambaye amebeba bunduki za risasi, zenye risasi za rashasha. Hizo ni za rashasha. Waswahili wazuri wanasema ukimuona nyani mzee amekwepa mishale mingi. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ukimuona nyani mzee ujue kwa hakika huyu nyani amekwepa mishale mingi. Na kwa kawaida kabisa watu wazima wanaotembea na ndoto zao wakafika mahali kwa kweli wanastahili kupewa shikamoo. Yaani ukisikia shikamoo itika marahaba. Bwana asifiwe. Shikamoo Mama Mari. Mama yule amepita mpaka amestaafu, kwa hiyo anastahili kupewa shikamoo kwa sababu amepita hiyo njia. Sasa ile njia ninaiona pale wameichora, lakini wamesahau magonjwa, kuna wachawi hawajawekwa pale. Naona kama imechorewa Ulaya, hawajaweka kalumanzira mle ndani. Watu wanakupiga zongo hivi hivi, yaani unaamka pigwa zongo. Kwa hiyo hawajaweka hapo wachawi, hawajaweka hapo magonjwa, hawajaweka hapo maoperations. Hospitali unaenda unawekewa, unajikuta kwamba una operation. Hawajaweka accidents, ajali zinazoweza kutokea na mtu akapoteza viungo vyake. Dhiki ya ulimwengu ina upana wake. Lakini huyu mtu Biblia inasema ya kwamba anahitaji kujipa moyo na anahitaji kutulizwa moyo.